Wako mpiga timu la ndio issue. Wala mfanye lolote.
Ajali hiyo iliyotokea muda wa saa 7 mchana imesababisha taharuki kubwa kutokana na baadhi ya wananchi na mashuhuda kudai eneo hilo limekuwa na ajali za mara kwa mara kutokana na kutozingatiwa kwa sheria za barabarani.
Washauri kabisa Jeshi la Usalama Jiji la Dodoma, hususani traffic, naomba wangekuwa wanabezi sana katika njia hii ya kutoka CBE mpaka Mataa. Watu wa mabasi wamekuwa ni makero kero kubwa kubwa sana, kubwa sana. Watu wa mabasi wanatusababishia ajali. Wakiona taa zishawaka, wananyoa kama wana overtake, hawajui kitu gani ambacho kinachoendelea, wana overtake, mwisho wa siku wanakaa kusababishia ajali. Kwa hiyo nilikuwa naomba kamanda traffic mkoa wa Dodoma apange vijana vikosi kazi vyake yeye kuanzia masuala eneo la Platinum kuja Mataa.
Maana kwamba mimi tayari, maana kwamba nilivyoangalia mkono wangu wa kushoto na wa kulia na wewe sasa hamna gari. Ile nishaingia kabisa barabarani na basi yenyewe hapa ikachomoa nika overtake. Ile kuna overtake ikanikutana ni uso kwa mimi kanigonga ubavuni. Ile kunigonga ubavuni ndo nikadondoka hapo hivi. Lakini abiria hapo dondoka kwa hapo, mimi kabilia sie mweka akadondokea upande wa pili kule.
Hata hivyo, baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wamesema kumekuwepo na ajali ambazo zimekuwa zikisababishwa na baadhi ya madereva kushindwa kuzingatia sheria za usalama barabarani.
Rai yangu kwa madereva wa basi, yani wamezidi kutukera sana. Swala la kwanza kabisa, sehemu zisizoruhusu ku overtake wana overtake, swala la kwanza. Na askari pia wanawaona, tuko nao kabisa huko, unakuta umesimama na askari wana overtake na hakuna hatua yoyote iliyowahi kuchukuliwa mbele yangu nikiwa naona wakiwa wana overtake.
Kiukweli madereva wa mabasi barabara ya Chakonichako naenda mpaka Bungeni, wanachofanya sio kitu kizuri. Barabara hairuhusu kuovertake, lakini unakuta mtu ana overtake na akikuta bodaboda hawezi kumkwepa, anamwashia taa fulu, afu yeye anaongeza mafuta.
Kutoka jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV.